Bwana mmoja tajiri alisafirisha makontena yake kwenye meli, na kuna wengine walikuwa wamepakia, lakini ikawa huyu bwana miskini ndio mwanzo kuanza biashara ya kusafirisha makontena, na kwa bahati ikawa 1/3 yale makontena ni yake yeye, maana alikuwa tajiri sana. Mipango ya Mwenyezi Mungu ikataka bahari ikachefuka, kachefuka, kuchefuka. Unajua maana bahari kichefuka? Kuchefuka mpaka wale walioko ndani ya jahazi, ndani ya meli wakajua sasa hakuna tena, ni kila mmoja apige shahada. Wakakaa marubani wale waitaje makapteni, wakaona hakuna suluhisho ila ni lazima huu mzigo upunguzwe. Kumbuka hawako bandarini, kwamba ngaa kupunguza itakuwa ni masala kila mmoja atakubali, ni wako katikati ya bahari. Kupunguza ni kuyachukua baadhi ya kontena wazitupe majini. Lazima baadhi ya mzigo utoswe ili ile meli at least iwe na balance, iwe nyepesi, maana imekuwa mzito sana. Wakapewa habari wale wenye mizigo, ikawa wengi katika wale wenye mizigo ni watu wajuana kwamba wafanya biashara siku nyingi. Huyu miskini ambaye kwamba ni mgeni, jamaa wakasema umwageni mzigo wa fulani, manake mzigo wake ni mwingi sana, nafikiri ukimwaga wake itatosha. Jamanini, vipi mutanimwagia mzigo wangu? Kwa nini tusigawanye? Kama kontena ni 100, kila mmoja percentage ya mizigo yake imwage. Akasema la, mzigo wako pekee yako. Akasema mimi sikubali. Sema kama hukubali tutamwaga mzigo na wewe mwenyewe. Akamwambia afadhali, lakini nione mzigo wangu wamwagwa hivi hivi, siwezi kuridhia dhulma kama hiyo. Akamwambia basi wate tuwe na dhulma mbili, ya wewe tutakumwaga na mzigo wako. Wakamchukua yeye wakamtosa, wakamwambia na mzigo wako huo waje nyuma yako. Yule bwana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kudra yake na rahma yake, sikitiko lake kwa huyu mja kuangushwa, akafenti, kapotelewa na fahamu. Yule bwana akishtuka yuko kwenye island. Mmefikaje fikaje mimi huku? Mwanzo akawa ashukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, sikuliwa na papa hapa, wangenila mimi, bahari ile haina dhihaka. Lakini baada ya kushukuru ile fahamu ikirudi sawasawa, ameanza kulalamika, e Mola, mambo gani haya? Kuanza tu biashara mimi umenipa mitihani namna hii, mimi na mali yangu, si haba umeokoka salama. Ule bwana kaangalia kwenye kile kisiwa, nitaishi vipi? Akaenda akakata miti akatengeza kama kibanda hivi, angalau ajizibe na jua, ajizibe na baridi. Akawa yuala yuala vitu ambavyo havijua na havijui, akawa yua tafuta hayawani wadogo wadogo, akiwashika, akiwasha moto, akichoma. Ukaja upepo, moto ukashika kwa nguvu kile kibanda pia alokiwa amekiweka, na ule msitu wote ukachomeka. Mola we, mambo gani haya? Nina nini mimi? Nilikuwa baharini ukanitokomeza ndani ya bahari, nimekuja barani umenichomea kila kitu, nitaishi vipi sasa mimi hapa? Akawa amekaa hajui afanye nini, badala kumuomba Mwenyezi Mungu amlalamikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amekaa mara aona kijiboti kidogo chaja, kashtuka, nini tena hii? Kunani? Kumbe hichi kisiwa kina wenyewe. Kikaja kile kiboti mpaka pale, wakamsalimia. Yeye sasa yuwauliza, mumekuja kuna nini? Akasema tulikuwa baharini huko tukaona moshi mwingi, tukajua lazima kuna mtu atafuta msaada, ndo tukaja. Yeye aona Mwenyezi Mungu amemtilia moto kumkosesha maisha, kumbe Mwenyezi Mungu amemtilia moto kuja kumuokoa kwenye maisha. Wa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira. Mwenyezi Mungu atuambia mwaweza nyinyi mkachukia jambo ukaliona mambo gani tena haya, kumbe kuna kheri nyingi ndani yake. Huyu aliona kuchomeka kile kisiwa kwamba Mwenyezi Mungu amemletea balaa, haoni asikie atakaangamie. Kumbe kule kuingia moto ndio kufarajika yeye. Watu walioko huko wakaona moshi wakajua kuna mtu aomba msaada atakasaidiwe, akamletea kiboti mpaka pale aliyopo yeye.
Watu ambao kwamba wamekuja from nowhere. Wale jamaa wakamtukua wakamuuliza, sasa hebu tuelezee wewe uliogelea vipi mpaka ukafika kisiwa kile? Yule bwana akawatolea habari kwamba mimi nilikuwa kwenye meli fulani, ilikuwa ni mwanzo kusafirisha mzigo wangu na nilikuwa na wafanyabiashara wenzangu. Meli ikapata misukosuko baharini, ikawa lazima kapteni atoe amri kupunguzwa mzigo. Wale jamaa wakanidhulumu mimi, wakaamua umwagwe mzigo wangu, mimi nikakataa. Wakaamua kwa nguvu wakamwaga mzigo na mimi wakanitosa baharini. Mimi sikujijua nilifika fika vipi hapa, lakini nilipotelewa na fahamu, nikishtuka niko bandarini. Wewe ulikuwa kwenye meli fulani. Basi hiyo meli baada ya kukutupa wewe ilipanda mwamba ikavunda na watu wote ndani ya hiyo meli wamefariki. Baada ya kukutupa wewe ilikuwa ndio sababu, maana ilikuwa ni mzito. Ilipopunguza mzigo ikawa mwepesi, ikatukuliwa mpaka ikapanda mwamba ikavundika, na waliomo ndani wote wamefariki, hakuna hata mmoja aliokoka. Subhanallah, subhanal mudabbir. Ukimtegemea yeye hukupangia kwa njia ambayo kwamba wewe hujaifikiria. Lakini sisi binadamu, wakana al-insanu ajula, binadamu wana haraka, na akafika wakati mpaka akamlaumu Mola wake, hajui kumbe Mola wake humpangia mambo gani. Takiwa siku zote wewe usiwe kwenye hali yoyote, ila ujue ndani yake kuna mipangilio mizuri, sawa ni hapa duniani au ni kesho akhira. Langu mimi na wewe ni kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala upole katika lile alokupangilia. Allahumma inna la nas'aluka radda alqada bal nas'aluka al-lutfa fihi. Angalia dua hii. Sisi hatukuombi utuondoshee lile ulotupangia, lakini tufanyie usahali katika kile ulotupangia.